Ndugu zangu, mimi nawapenda wana CCM. Mahusiano ni kusemeana mazuri. Mahusiano ni kuongea vizuri, kumsemea mwenzako vizuri. Ndani ya Chama cha Mapinduzi mahusiano hayajakaa vizuri sana. Wapo wanachama wa CCM hapa ndani, badala ya kumsemea vizuri Mama Samia wanaanza kusema huyu mwanamke nchi imemshinda. Wapo badala ya kumsemea mbunge vizuri wanasema huyu mbunge hamna anachokifanya. Wapo hapa ndani, badala ya kumsemea diwani wao, badala ya kumsemea diwani wa viti maalum, wao ndio wanakuwa wa kwanza kumsema vibaya. Huyo ni diwani wa CCM, huyo ni diwani wa viti maalum wa CCM. Badala ya kumsema mwenyekiti wa serikali ya mtaa aliyetokana na CCM vizuri, wanakuwa ndio wa kwanza kumsema vibaya kwamba huyu 2024 hatumpi nafasi. Na tukiwa na mahusiano mabaya namna hiyo, hatukijengi vizuri chama, na kushinda 2024 au na 25 itatupa shida, shida zitakazosababishwa na wana CCM sisi wenyewe. Mimi huwa sipindishagi maneno. Unajua mwanasiasa anaongea uongo ili aendelee kusifiwa, na usipomsifia mwanasiasa mnakosana. Lakini mimi nipo tayari nikosane na watu, ila niwaambie ukweli. Kazi mnaziona, na nyinyi wana CCM semeni kazi zilizofanywa na madiwani wenu, semeni kazi zilizofanywa na mbunge wenu, semeni kazi zilizofanywa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kazi zilizofanyika ambazo sasa inatakiwa na inapaswa tuziseme. Tukiingia kwenye elimu, amedadavua mheshimiwa diwani mwenzangu. Shule ya Uhuru tulikuta madarasa matano, mpaka leo hii tumeongeza madarasa 8 na ofisi moja. Madarasa 8 na ofisi moja. Tulikuta shule ina madarasa 5. Tunaingia madarakani, kata ilikuwa haina shule ya sekondari. Ninawapongeza wana Majengo, mlijenga kwa mitaa mitatu, mlijenga maboma matatu
Sawa.
yale ambayo bado hayajachapiwa yale, na tumepiga kelele kwamba kwa nini tunadharau nguvu za wananchi. Hela za serikali kuu madarasa yanapendeza, yaliyojengwa kwa nguvu za wananchi madarasa yako pale pale. Halmashauri tumepitisha hela milioni karibu 700 kwa ajili ya kukarabati shule kongwe na kumalizia madarasa yaonekane kama madarasa yaliyojengwa na fedha zilizoletwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Hivyo wana Majengo, inatakiwa mseme, mtusemee.
Sawa, sawa.
Mkikaa kimya hawataviona. Semeni. Sasa kwa namna hiyo unakwenda kushindwaje uchaguzi, mwenyekiti wa mtaa wa Majengo Mapya? Mambo yamefanyika. Umekuta madarasa 5, wewe umejenga madarasa 8. Tena madarasa 8 hayo uliyojenga wewe sio kwa fedha ya serikali kuu, kwa fedha ya kuhamasisha wananchi. Halmashauri ije kumalizia na imetuletea milioni 25 ili tuwezeke yale madarasa 4 na chenji nayo baki, tubaki tunachapia na kufanya mambo mengine madogo. Shule hiyo hapo inapendeza, sitawaambia kwa takwimu, nyinyi mnaziona. Mtakapokuja kufanya mikutano ya hadhara mtakuja na takwimu za fedha zilizokuja. Lakini kama pana madarasa 10, jueni kila darasa linatengewa milioni 20 kuwezeka, kufanya plasta, kuweka marumaru, kuweka ceiling board, kuweka madirisha. Na sasa hivi mmeona majengo yote yanayojengwa mpaka unatamani uhamie kulala pale badala ya kulala nyumbani kwako.
All the girls they dance galala.
Nyati Village Inn ni hoteli ya kisasa iliyopo mkoa wa Songwe ndani ya mji wa Tunduma, mtaa wa Majengo Mapya, barabara ya Sumbawanga. Ukifika soko la Iboya utakutana na bango kubwa la hoteli yetu. Nyati Village Inn ina vyumba vya kisasa, self container vyenye free wifi na huduma zote za msingi zinapatikana kwenye vyumba. Huduma za chakula zinapatikana wakati wote, yani breakfast, lunch, dinner, huduma ya vinywaji na zote moto na baridi, pamoja na sehemu ya mapumziko. Nyati Village Inn ina parking kubwa kwa ajili ya maegesho ya magari na salama kwa wateja.
Pia kuna ukumbi mkubwa kwa ajili ya mikutano. Pia tuna mazingira mazuri kwa picha za harusi. Kwa maelezo piga simu namba 0745 111 113 na 0743 222 220. Email info@nyativillage.co.tz. Nyote mnakaribishwa Nyati Village Inn.